Toka Samalo, by the way, niko na mwanangu ABIKUBANGA. Kuna machache kujadili hapa. Kutoka mwaka kwanza Abi hatujapiga story.
Ya kabisa kabisa.
Yeah.
Ni kweli.
Mambo yanaendaje lakini Abi?
Alhamdulillah, niambie.
Mishe zinaenda vizuri Abi.
Mungu anasaidia, mishe zinaenda vizuri. Ya.
Mungu anabariki sana.
Mungu anabariki sana.
Bwana Abi, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea mwaka huu. Kwanza hongereni pia Konde Gang kwa ngoma kali ya Furaha. Ni hit ambayo inafanya vizuri sana.
Ni hit ya mwaka huu, yani tokea mwaka umeanza hakuna hit song zaidi ya Furaha.
Okay.
Ya, ndo ngoma ambayo imefanya vizuri bila watu kulazimishwa, ni wenyewe tu wameipenda. Kwanza ni ngoma ambayo imetoka kipindi kizuri, kipindi cha mapenzi. Umeshaelewa ya. Kwa hiyo Furaha the best song.
Kuna watu kwani wanazalimisha nyimbo ziende?
Hawa wanalazimisha.
Nani wanazalimisha?
Kuna watu wanatulazimisha ngoma ziende. Unajua sometimes ngoma ikiwa inafanywa promotion sana, of course itaingia tu kwenye masikio ya watu, hata kama muipende msiipende. Yaani kitu kiona kisikia mara kwa mara kitaenda kitakaa kichwani, umeshaelewa?
Ni kama vile mwanaume akiforce kwa demu, mwisho siku demu anakuta anatoa mzigo chapo tu.
Ya, of course vitu kama hivyo, umeshaelewa. Kwa hiyo Furaha ni ngoma fulani tu ambayo ameiachia tu ile baada ya kuona umeachia hizo ngoma zako mbili, sijui singeli na hiyo. Ngoja nikuzimishe sasa nikuoneshe kwamba mimi ndo mtoto wa mjini. Umeshanielewa?
Ikachapo dude.
Ikachapwa Furaha sasa.
Ikajibu.
Unajua Harmonize bana kwa alipofikia unaweza kusema kwamba asitoe ngoma mara kwa mara. Lakini sasa mbona kila ngoma anatoa ni kali? Umeshanielewa? Mpaka kuna muda unajiuliza unasema da, huyu mtu ni mtu wa kawaida kweli huyu.
Boko.
Umeshanielewa? Asije akawa kama yule nani yule rais wa dunia anamuita nani?
Trump.
Elon Musk bana.
Elon Musk.
Elon Musk mpaka watu wanasema kwamba huyu jamaa ni robot. Yaani unaona upeo wake ule sio upeo wa binadamu wa kawaida, yani anafikiria mbali zaidi, umeshanielewa?
Ya Mwafrika mwenzetu yule.
Yeah, kwa hiyo hata Kondeboy naye kwenye upande wa music akapimwa, inawezekana akawa sio mtu wa kawaida yule.
Okay. Sawa bana, kuna vitu kadhaa ambavyo vimeendelea leo. Ni hii issue Diamond, yule dada alikuwa video vixen wake kusemekana kwamba anadate naye. Umeona?
Si kwani vitu vya kushangaza hivyo? Kwani kudate na yule ni kitu cha kushangaza au?
Eti yule dada na Zuchu nani mkali?
Mkali yule.
Abi.
Sasa kama unataka kunigombanisha na watu sawa, kwa sababu nitaonekana mnafiki sana, mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Unataka niongee mkali Zuchu wakati mimi naona mkali yule.
Kwani yule dili kamzidi nini Zuchu wakati Zuchu pisi?
Mimi tuishie hapo ndugu yangu, lakini yule ni mkali.
Moto.
Wa moto sana ya.
Eti Diamond anasema yule dada ni wa muda mrefu sana na hata hivyo alishamaliza na Zuchu.
Kwa hiyo alivyosema ni hivyo, sasa sitabisha.
Wewe unaona kweli?
Clip za zamani zile, sio clip za sasa hivi. Clip za zamani, lakini sasa huyo ndio anatakiwa kalipe kodi. Hiko ndo kitu cha msingi. Umeshaelewa? Tuangalie.
Sema Diamond anashindwa kulipa kodi.
Tuangalie si clip za zile za kwa nini asishindwe? Kwani ana hela?
Hiyo ndio.
Wapi? Hana kitu ndugu zangu, nyama picha picha tu, angekuwa na kitu ungeona watu wanaondoka pale mzee. Si kuna watu wanatoka kila siku.
Kwani inawezekana hata yule tajiri wa TikTok Godlove kamzidi Diamond?
Karibia hata mara 5.
Kwamba Godlove ana hela kuliko Diamond?
Mtu ananunua magari mapya unayaona mwanangu, vitu vyake vinaonekana kabisa. Sadala ananunua magari second hand. Gari inakuja tairi kipala. Usifananishe matajiri na watu maarufu bana. Huyo mzungumzie huyo hapo Sadala ni mtu tu maarufu, ni star, umeshanaelewa. Au kina Shibudi hapo sasa washatoboa, wameshaenda mwanangu. Ya, wana pesa nyingi sana, pesa chafu. Ya.
Kwa kina Godlove ana pesa chafu.
Wana pesa chafu mzee. La, pesa usaidie watu. Chief Goodlove tunaona anasaidia maskini, anasaidia watu wasiojiweza, umeshanaelewa. Ndio raha ya pesa. Sasa raha ya pesa kwenda kuvimba tu mabichi kidimbu mawapi, sisi tunakuona huna hela wewe. Mtu mwenye hela lazima awe na hela ya ziada, hela ambayo naweza nikaitoa afu siwazi. Umeshanaelewa? Wewe umeshaona anasaidia watu lini? Mara ya mwisho kuona anafanya hivyo vitu lini? Akisaidia anasaidia 800,000. Chief Goodlove anaweka mpaka budget ya milioni 20 pale bro. Budget ya milioni 30 pale kwa ajili ya kusaidia watu. Ushaona anafanya hivyo lini? Umeshanaelewa? Yeah. Kwa hiyo mtu mwenye hela lazima anakuwa na hela za ziada, hela ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia watu kama hivyo. Umeshanaelewa? Yeah.
Kwa Sadala hamfikii Godlove hata robo.
Amfikii kabisa. Sasa kama amfikii Kondeboy sasa hivi atamfikia Goodlove.
Chekesha.
Inachekesha kwa sababu unaona kumbe nyinyi watu wenye hela hamwajui. Watu wenye hela hamwajui. Mzee afanya akamlipia dada kodi ya, kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye of course. Tunajua sasa hivi King'ang'a amemshika sehemu mbaya kwamba anang'ang'ania mpaka aolewe ndo aweze kurudi pale, na ndio vitu ambavyo mitihani anaipitia sasa hivi naye Sadala, ndio maana anaanza kupunguza punguza yale makoloni yake. Sana vya punguza makoloni yake ndio kama hivyo makoloni mengine unakuta na asili zao zimekaa. Umeshanielewa? Wanaona baridi sio ndio kutupunguza sasa hivi kwa sababu ya King'ang'a. Ngoja tuachie makombola za tukuoneshe kwamba na sisi tupo. Umeshanielewa? Yeah. Hiyo ndio kitu kibaya cha kudate date ovyo ovyo. Yaani kuna date ovyo ovyo, mwisho wa siku watu wanakaa na picha zako, watu wanakaa na siri zako kama hivyo. Umeshanielewa? Yeah.
Okay, sawa. Mujibu wa huyu dada anasema 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tuko pamoja.
Hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha mwaka 2024 Novemba baada ya kuona unanipotezea muda, kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kutumia hiyo SMS kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unanikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call masaa 24, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mia mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndo kabisa unakimbia, kama sio wewe ulionipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kuchezea akili ya mwanamke aliyekupenda, lakini namshukuru Mungu nilikustukia mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako, una pesa zako. Kisheria kweli unaweza nishinda kutumia hivyo vigezo, lakini kiukweli unaujua umeninyanyasa sana. Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mimi unaniacha chumba kisa tu nipo period, alafu nikiuliza wewe umefanya hivyo unanigeuzia kibao, mimi ndio mwenye makosa ya eti na kusingizia wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublack email wewe hata siku moja, na kuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote zile ambazo kwenye simu, why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe, na mambo yako nimeshastukiwa sana. Hauhusishi na sihusishwi na pia staki huu uzalishaji wako unaonifanyia. Diamond, huyu dada anaonekana anasema kwamba amezalilishwa.
Amezalilishwa wakati ndo amejizalilisha, kwani sisi ndio ameamua kuachia picha?
Akasema yeye hajaachia. Kama angetaka kuachia picha angeachia picha nyingine ambazo wao wanazijua.
Kwa hiyo hizo picha ameachana na Sadala, anataka kiki uongo watu wamuongelee. Sasa mbona yeye haijaenda kama ya P Diddy? Kwa sababu kama kiki ya P Diddy ndio ilienda, hii haiendi.
Kwani
Hii ya kawaida sana.
inaonekana yule Fantana liliwa kweli.
Sasa inaonyesha kabisa vitu kwamba watu walikuwa wapenzi. Au wewe mpaka unaona zile video maana yake ni nini? Kwamba watu walikuwa wapenzi, umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo sio issue ya kutisha sana. Hiyo issue tuachane nayo sasa hivi. Issue ni furaha sasa hivi kwanza mjini. Ama mambo mengine wanaforce. Naona kwamba hivyo vitu vya kuforce, kiki za kuforce hizo.
Lakini huyu dada anaweza kweli kumwacha Diamond?
Kuna vitu vinawauma.
Lakini udada anaweza kumwacha kweli Diamond?
Nani?
Udada.
Sasa nakwambia tayari ashamwacha, mwacha mara ngapi? Kwa nakwambia mara mwisho ni Novemba mwaka jana 2024. Yeah. Akamstukia kwamba kumbe usadala. Nilikuwa najicholesha tu hapa muda wote, umeshanielewa? Yeah. Kwa sisi tunaelewa, yeah, of course. Mimi katika mtu ambaye namkubali kwanza kwenye upande wa wanawake ni Harmonize. Wana treat vizuri sana wanawake, ana respect sana wanawake, umeshanielewa? Ujue mpaka ilifikia kipindi cha kumfananisha mwanamke na Mungu, ujue ni kitu cha wazo la mwisho kabisa, umeshanielewa? Yaani amefikiria mbali zaidi, umeshanielewa? Ya, akatoa mwanamke na nusu ile pale ngoma kali na nini, umeelewa? Yaani namna tu ile ambavyo anazidi kwa appreciate wanawake, of course. Lakini mtu mwingine anachukua anatumia cheo kama zamana, umeshanielewa? Yaani kwa sababu mimi star na uwezo wa kukuita wewe ukaja nikafanya namna gani namna gani. Sasa haitakiwi hivyo. Hata kama wewe ni star hutakiwi kufanya vitu vya ajabu ajabu, umeshanielewa? Kwa hiyo pale anatumia star wake vibaya, umeshanielewa? Lakini ukimwangalia mtu kama Harmonize, unaona akiwa na mtu anakuwa na mtu mmoja ana stick, wagombana gombana vitu vidogo vidogo tu. Mchongo ndo kwa hivyo mwana.
Kwa hiyo kusema Diamond ameshindwa kulipa kodi.
Ana pesa mwanangu Kasamalo.